Can I try?
It looks like eggs.
Wanasema hivyo lakini ni matunda.
Matunda gani haya?
Wow.
Kwenye mti.
I can't wait. This is a shock. Let's get back to business.
Hi. Ikiwa ni jiji lililoshika nafasi ya tatu kwa ukuaji zaidi Afrika, Dar es Salaam ni jiji ambalo lina mkusanyiko wa tamaduni nyingi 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 ambazo zinakuja na lots of things, lots of surprises. Leo hii niko Kingston na Velisas. Leo niko na TID. TID namtoa unyamani kule Kinondoni namleta hapa Jamaica, na kwa pamoja we gonna try hapa vyakula vya Jamaica. Tumeandaliwa courses zetu special Kingston hapa na Velisas of course, and we gonna try it. TID kashanipigia huko alipo na njaa na njaa, so you all know it's about to get lit. Kana mimi, cause I'm gonna be traveling everywhere. Nitakuonesha tamaduni tofauti na tutakula kwa pamoja kwa sababu I got you. My name is Lila. Hii inaitwa Flavor, and please keep watching. Once again, kama nilivyosema leo tutakuwa Velisas na Kingston maeneo tukitry dishes za Jamaican, and I have a special guest. Wagwan TID. What's up?
How you doing, baby girl?
I'm good. What's up?
Should I put that Jamaican accent?
Yeah, please.
Badman TID up in the Jamaican restaurant.
You feel it. You feel it.
Yeah, feeling irie.
Just peace and love. Yes. TID, that's too violent. Alright. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Turudi Tanzania kwetu. What's up with you? Na kusikia sana ukitumia neno chawa.
Chawa.
Chawa, why? What's a chawa? Chawa nini? Maana mimi chawa kwetu kule tunajua chawa anakuwa kwenye manywele makubwa ambayo hayaoshwi manini.
Chawa is more like a person ambaye anakugandaganda saa zote.
Chawa and okay? And like au sio?
Kama mpambe fulani hivi.
Kwa mpambe yote, yani mtu ambaye anakufuatafuata ni chawa au anakuwa na characteristics zao. Kwa mfano if
Yeah, whatever you want to do, he's there taking care of it.
oh yeah?
Yani ile ukifanya hivi tu kasa unasemaje?
So that's a friend. Mbona kama rafiki huyo?
Kuna marafiki wengine ni chawa.
Au sio?
Lakini chawa ni chawa.
Na huyu chawa na characteristics zake za kichawa.
Yeah, chawa lazima awe kwanza awe dependent.
Okay.
And anakuwa kwanza yeye mwenyewe kama chawa, he can't make his own decision until aongee na
Okay. Oh, so now unatufafanulia vizuri zaidi.
exactly.
Right. And Teddy, your real name is Khalid.
Yeah.
Yes? Lakini umekuwa ni kati ya wasanii, let's say the only probably, ambao una nicknames nyingi, alafu most of the nicknames ni kama vile huwa zinaibiwa. Kwa nini?
It's like kama vile uko kwenye military. Uki serve vizuri wanakupromote.
Oh yeah? So you
So most of my names is like the public is they're giving me because they're promoting me from another level, wananiongezea vyeo. Ndio unasikia mara nimeitwa mnyama kwa sababu napiga mashow ya kinyama na dress kinyamwezi kinyama.
au sio? Oh yeah? Au sio? Kama leo ulivyo dress huko chini about our shoes nini eh?
So unaona watu wengi nilivyoanza, unajua, yeah, watu wengi nilivyoanza kuvaa short pants wakaanza kuvaa short pants.
Wanaiga.
Watu wengi nilivyoanza kuvaa jeans za kuchanika, nimetoka zangu UK kitambo, watu wote wakawa wanavaa majinsi ya kuchanika.
So you're a trendsetter, au sio?
Nilivyotengeneza rasta zile, nilivyoweka tips za bleach, like the whole East Africa went doing that.
The whole East Africa.
Yeah, so I think I'm their icon, wananiangalia in 3D.
True.
Yeah, I started recording mwaka 2000.
Okay.
I started recording but sikupata nafasi ya kuzitoa. But 2001, that's when I had my first contract ya kurekodi album.
Right.
Na producer anaitwa Amit Mental.
Amit.
Yeah, he's based in England. But he came in Tanzania to open the studio. He really wanted to take this music to another level. Ndo nikakutana naye pale, tukasign contract.
Wow.
At the end of the day, nikatengeneza album, nikauza. That was it.
Nice. And this producer bado una keep contact naye?
The last time I was in UK, alinialika nikaenda huko kwake. I was in his studio, but the guy is bigger than I thought. So yuko very occupied with such products anazo anazifanya na artist wengine wengine.
Oh wow. Ndio.
Na nilifikia siku moja ameshai kufanya kazi na Jay Sean.
Wow.
So
Sasa hiyo si ni kama connection, like you could actually use that.
yeah, it was a connection, lakini si unajua sisi tukiendaga kule, we have a very limited time, limited resources kufanya vitu vingine.
Of course. Yeah.
So I couldn't take the chance kwa sababu tu nilikuwa occupied na nilikuwa na tour. I was having concerts after every 2 weeks huko, mara nimeenda Scotland, mara nikaenda Milton Keynes, mara nikaenda wapi, so the contacts were not really.
Wow. Anything that interests you ambao kuhusu Jamaica, labda kama kuna kitu ushawahi kutaka kusafiri kwenda Jamaica au kula chakula cha Kijamaica, the culture
Yeah. Watu wengi wanapenda kwenda Jamaica. Kuna advantage nyingi ukienda Jamaica.
kama
Reggae, labda mimi kwa sababu ni msanii na perform with the live band most of my time.
okay.
So nikifika Jamaica nikikutana na watu kama kina Christopher Martin, nikikutana na Morgan Heritage, nikikutana with any Jamaican artist, kwa sababu mi nakuambia ukweli, wa Jamaica wamepata uhuru kutoka kwa wakoloni kupitia mziki. Jamaica wanaimba sana.
Out in the street, they call it.
So to me, going to Jamaica is like a dream coming true because I will train myself more if I meet other artists from Jamaica who has this potential.
Of course.
Unajua, wana hizo sauti, wanaweza kuimba hadi mtu anawapatia uhuru. That's too much singing, exactly.
The power of music, the power of music, everybody.
Yeah.
So hapo hapo kwenye Jamaica, have you ushawahi kujaribisha chakula chochote cha ki Jamaica?
Jamaican food? No.
Are you hungry?
I'm not actually hungry. I'm starving.
Good, kwa sababu
No, I wish you could ask me that 20 years back.
oh yeah? What was it 20 years back?
Kwa sababu, because I was like, very young and nafikiria yani, misosi, misosi, misosi. But right now, chakula ambacho nafikiria ni kile ambacho nitataka kukiagiza hapo hapo.
Au sio? Kwa hiyo it comes muda ule.
Yeah, I really don't have a favorite food. Na ule muda na mood na the way nimeamka,
Oh yeah. So nice. So unakuwa una blend na whatever.
blend with my mood on the day. Na hiyo siku nataka kula nini.
Okay.
I can try to order this, maybe tutaenda restaurant. Yeah, by the way, there is this chef ananisaidia kula sana. Yani, he actually tells me what to eat.
Oh yeah? Yani does he budget you kwamba yani kwamba hivi ndo anakuschedule?
No, actually I'm working on that place with my band na nakutana na huyo chef.
Okay.
Na huyo chef kwa sababu I'm working there. Most of my time I'm there, I have my meetings na hizo na hizo. So yeye ana menu yake moja. Tena navyoongea na wewe hivi, yani mate anataka kunitoka if I'm thinking about that food.
What? No, please save that.
Jamani, jamani, jamani.
Please save. Please save that. Itabidi twende huko siku moja.
Yummy, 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 yummy.
You're hard. We definitely have to.
I'll take you there. I'll take you there one day.
Oh, even great.
Inshallah. Anza tena.
Okay. Oh yeah, you were ulikuwa unajifuta.
I was trying to look handsome. Eh?
Tuko tayari kwa ajili ya our first dish. Are you ready? Maana nimesema tu tuko. Are you ready?
Yani, I can't wait.
I'm ready. So yeah.
Bring it on.
Karibuni, karibuni Jamaican Restaurant.
Okay. Thank you.
Hapa panaitwa Kingston 8 na leo tumewaandalia aki.
Ackee ni chakula cha Kijamaika, wanasema ni national dish.
Ackee and saltfish, ikiwa ndo chakula cha taifa la Jamaica, kinatengenezwa na mchanganyiko wa tunda liitwalo ackee ambalo ni asili yake ni Afrika Magharibi, ambalo likaingia Jamaica kipindi cha utumwa na kwa sasa linaliwa sana Jamaica kuliko nchi yoyote duniani. Likiwa limepigwa marufuku katika baadhi ya nchi kama Marekani, ackee linahitaji umakini katika upikaji, kwani likikosewa kidogo tu huwa linatengeneza sumu. Ingredients katika dish hii ni ackee, pepper, inaweza kuwa ya njano au nyekundu, saltfish ambaye ni nguru, mafuta ya nazi, pilipili, garlic, hii inawekwa na rice and peas au dumplings.
Wow.
Kwenye mti,
I can't wait. This is a shock. Let's get back to business. Uh-huh.
sawa?
So every Jamaican eats this thing.
Ndio.
Kabisa.
Yaani ukifika Jamaica chakula ambacho unasema chakula kama ni kama tunavyosema chakula gani kwa Tanzania ambacho kila mtu labda kinaliwa kama Tanzania ni ackee.
Wale maharage. Wale maharage or whatever.
National dish. Kila mtu anakifahamu na watu wengi ambao wameshatembelea Jamaica wakija hapa ambacho nataka tujaribu ackee.
Okay. Okay. I'll start with this. I'll start with this.
You need to eat, sweetheart.
Kidogo tu first. You know, vitu vya watu hivi TID. Vya watu hivi.
Umeshai kuishi Europe?
I don't know.
You look like you are a European girl. Au ndio mambo ya Liberian girl, Michael Jackson.
A little bit of veggies.
You know what?
Liberian girl. No, I'm Tanzanian. I'm Tanzanian kabisa.
I love the story, like, this food was taken by slaves to.
In every way. Slaves. Oh my gosh.
So these guys have a history with us. So it's connect me. And I really want to go to Jamaica. I really want to meet Buju Banton,
Why? Who's there?
a famous singer, not actually a singer, a patois rapper.
Okay. I'm gonna take my first bite.
I'll teach you more about music once you get some free time.
Oh yeah?
I'm a music expert, by the way.
Tafundishwa. This is really nice.
Wow.
Well, na banana, it's nice, yeah?
Yeah, I can try the banana.
We are in Jamaica. Jamaica bila passport inaitwa. Unafika tu. You don't need a visa.
Jamaica with no visa. So should I eat a lot or there is something else coming up there?
Please eat, but there's surprise nyingi ziko huko bado. We still have more tasting to do.
Okay, I like that.
But you don't want to waste the food, do we?
I don't want to waste the food. I can even take it home with me.
So tumemaliza chakula chetu cha kwanza na ni chakula cha taifa cha Jamaica kinaitwa Ackee and Saltfish. How was it?
Yeah, I like it. Sababu alivyoelezea amesema kwamba it's originated from West Africa.
Okay.
Kipindi kile ambacho maslaves walikuwa wanachukuliwa, so those are the kind of foods wao walikuwa wanakula walipofika kule Jamaica. Unajua Jamaica huko ni Marekani huko. Kwa hiyo wao tradition za Kiafrika au vyakula vyao wakavipeleka Jamaica na wao wenyewe ndo ikawa national food. Nimependa kina asili yetu watu weusi.
How were the flavors?
The flavor was fantastic. Ingawa tu pilipili ilikuwepo.
Ilikuwa kidogo kali.
I'm not a big fan wa pilipili. You know, we singers, we avoid that kwa ajili ya mambo ya sauti.
Okay.
Lakini chakula kizuri, nimependa.
And now we are about to go for our next dish. Uko tayari?
For next issue, you mean next food?
Next dish, yes.
Next dish, later, later, later.
Lakini sasa dish yetu ya pili, have you ever had vegetarian food?
Vegetarian food.
Yeah.
Yeah, I used to be vegetarian before I was born.
Vegetables and black rice. Hiki ni chakula kinachopendwa na watu wasiokula nyama kabisa. Ni mbadala wa meatballs na Jamaica inasifika kuwa na Rastafarians wengi. Kinaandaliwa na jiko la Kind Earth kikiwa na mchanganyiko wa date syrup, hii ni tende, cashew nut cheese, lentils, breadcrumb, huu ni unga wa mkate, coconut milk na black rice, yaani wali mweusi, hauwekwi rangi. Hii ni asili ya mchele huu unaopatikana kutoka nchi za Asia.
Niko interesting kujaribu the rice because I've never seen such a rice in such color.
Mimi naona
Karibu sana.
Asante.
meatballs, but again hii ni vegetarian dish.
Hiyo sio meatball, huku tunaita vegetables.
Okay? Vegetables. So this unataka kuniambia hii sio nyama.
Vegetables.
Hakuna nyama kabisa. Ndio kama tulivyosema kwamba vegetarian hawahusiki na nyama.
Okay.
I can't wait to try the vegetables.
Me too, actually.
Karibu sana.
Vegetables, vegetables,
Asante sana.
Karibu.
vegetables,
Karibuni.
Thank you.
vegetables. Ladies first, as usual.
I'm definitely going for the ball. I mean the vegetables.
Ah, Mungu wangu.
So, we are done na chakula chetu cha pili ambacho kilikuwa ni kwa ajili ya vegetarians, veggie rolls. Kitu gani kilikuwa favorite kwenye ile plate?
I like vegetables because they always get me an appetite. Nikila vegetables napata appetite, nakula zaidi.
Okay.
Na unajua tena. Yeah, I like it.
All of it.
Honestly speaking, unajua mtu ukisema ukweli wa Mungu. Ile rice imekuja imekataa, imekuja imekataa.
Lakini tumeifuta.
Sema nimecheza cheza nayo, nimecheza nayo. Sasa unajua tena nimecheza nayo.
My favorite ilikuwa ni ile sauce ya date.
Sauce ya date, yeah?
Oh, mimi napenda vitu vitamu. I have a sweet tooth.
No, maybe because you're Arabian girl, ndo maana you like to date.
Ah?
You like dates.
So, uko tayari kwa ajili ya the final dish. You ready? So, chakula kinachofuata ni raw.
Raw.
Raw, raw kibichi.
Una maana kabisa akijaguswa guswa, yani material ni ile yenyewe kabisa.
Yeah.
Are you serious?
Nori rolls. Hiki ni chakula maalum kwa wale wanaoishi vegan life. Hawatumii chakula chochote kinachotokana na asili ya wanyama kuanzia maziwa mpaka cheese, tofauti na vegetarian ambao wanaweza kutumia vitu kama ice cream. Hawa ni pure green na vyakula vyao vingi raw, yani havipikwi, kama chakula hiki cha nori rolls kikiwa na ingredients za carrot, red cabbage, yani cabbage nyekundu, tahini, parachichi na kuzungushiwa na nori sheet ambayo ni magugu kutoka baharini. Uzuri wa chakula hiki hakina mafuta wala sukari na kina vitamin nyingi sana with zero effect katika mwili wako. Yummy.
Have you seen this Mr. Bean? Thank you. Thank you. Thank you. Wow. Sikutegemea kwamba ningekula chakula cha Kijamaika in my whole life.
True, me too.
It's a good experience. It's a very good experience and the food is tasty. Lovely. I like it. Sasa vyakula kama hivi ndio vyakula natakiwa ma celebrity like me wale. Kwa sababu exactly, unajua unapokuwa umechoka choka unahitaji vyakula ambavyo vinafanya mwili wako unatoa sumu.
Posh food. Mwili una detox.
Unajua sisi tunafanya vitu vingi sana usiku. You sing, you dance. Mara imekuja tequila shot, you take a tequila shot. Mara a big guy said you're gonna have a Hennessy. And at the end of the day, sweetheart, what happened in Vegas, it stays in Vegas.
Nakuja unakataa, iko katikati.
It's nice. I like it.
It's lovely, eh?
Lovely. Lovely.
Okay.
So, kwa sababu umenifurahisha, umenipa
Look.
chakula cha kinani, cha Kijamaika, I'm gonna sing you one Jamaican song from Very famous singer in Jamaica.
Woo!
The guy who has that voice ambayo akiimba nyoka anatoka.
Okay. Who's that?
And that guy sounds like me. Exactly. Same tone. What am I longing for? My baby to love me more. What am I longing for? Babylon release the cure.
Woo.
When can we see each other again?
Tomorrow.
When can we see each other again?
Hey.
I know that someone must be there comforting you. You see, the voice is not like any other voices.
Oh yeah, of course.
Oh, masanii wako, yeah.
Oh yeah.
Because I'm from Jamaica.
And thanks to them we had dishes tatu ambazo ni tamu sana. So tumepata kujaribu salt fish na ackee ambayo ni national food ya Jamaica, na personally Tija ameipenda hiyo na mimi pia nimefurahia hiyo. And coming to the veggie rolls, mwah! And to Kind Earth for this vegetable food. Otherwise tungekuwa tujawahi hata kujaribisha vegetables, vegetarian food. I'm grateful for this experience, grateful to everybody who was a part of this. Asante kwa TID, asante kwa production team, asante kwa Velisas, kwa Kingston, kwa Kind Earth. Until next time, trust me, I have very many surprises because mi nitakuwa ninaenda kuangalia every type of culture and traditions and their foods, and we're gonna try them together. I'll see you. Keep in touch. Stay here with me always, and I'm gonna give you more surprises. My name is Lila, and hii ni Flavor.
So you guys need to get lost right now. I'm working. Tigo Pesa number, are you serious? You guys are funny. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye, bwana. Toka.
Okay. Okay.
It's a joke.
That escalated.
It's not a joke.